Nasaha 24 TV.
Niseme kwamba hili mlilofanya kwanza ni vile vile ni la huruma na lina mafundisho ya Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, waoneni huruma wale waliokuwepo duniani, yaliyoko mbinguni atawaoneni huruma. Kwa hiyo swala lililofanyika kuwatafutia vipando wenzetu ambao wamepewa mitihani ya ulemavu na Mwenyezi Mungu ni swala zuri na ni swala lenye thawabu kubwa, na ni swala ambalo Mwenyezi Mungu anasaidia. Mtume anasema wallahu fil auni al-abdi wa dama al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu anamsaidia mja wakati mja anamsaidia mwenzie. Kwa hivyo sina shaka yoyote kwamba Firdaus leo wameleta msaada huu kutusaidia sisi na Mwenyezi Mungu pia anaendelea kuwasaidia. Jambo zuri, na nichukue fursa pia kuwapongeza wale ambao watakuwa wafaidika wa baiskeli hizi, wafaidika wa vile vilivyoletwa kwa ajili ya wajane. Niwapongeze na niwaombe sana, waombe dua sana wenzetu hao waliotoa, kwa sababu hatuna sisi la kufanya, lakini la dua hatushindwi. Kwa hiyo tuwaombee sana dua wenzetu, na kama alivyoeleza Ustazi Hamis Tembo kwamba wao Firdaus wanaomba sana dua, wanaomba sana dua kwa wale wafaidika. Kwa hivyo mtakapopata vitu hivi mvitumie vizuri na muwaombee dua sana wenzetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwawezesha zaidi na zaidi, kwa sababu wakiwezeshwa zaidi hakuna shaka kwamba na wao watawezesha zaidi wale wanaohitaji, ambao miongoni mwao ni sisi. Nitoe pongezi kwa viongozi wangu wa jumuiya ya JUWAKITA kwa jitihada walizofanya mpaka vitu hivi vikaweza kupatikana. Nawapongezeni sana. Nawapongezeni kwa ubunifu, nawapongezeni kwa uthubutu wenu, kwa sababu mambo haya bila kuwa na uthubutu hawezi kufanyika. Mmefanya jambo zuri na mlifanya jambo zuri pia katika lile tukio mliloliandaa tarehe 28 nadhani ya mwezi 29 ya mwezi wa 10. Tukio lilikuwa kubwa, sikuwepo, nilikuwa nje, lakini nilifuatilia. Tukio lilikuwa kubwa na zuri, na inaonyesha kwamba kumbe hatukufanya makosa tulipowateua muongoze JUWAKITA. Niwapongeze pia viongozi wangu hapa, mashehe wakina Sheikh Hassan, wakina Sheikh Abbas, kwamba kumbe tulikaa sawa sawa, tukaumiza vichwa, tukawachagua watu sahihi, tukawateua watu sahihi. Hivyo Mwenyezi Mungu awazidishieni yale mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu azidishe mshikamano baina yenu. Ule udhaifu wenu wa kina mama usiwepo, maki hamkawii nyie, kidogo imekuwa hivi imekuwa vile. Nichukue fursa hii tena sasa kwa dhati kabisa, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa niaba ya uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mbeya na kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wetu, kuishukuru sana taasisi ya Firdaus Foundation kwa haya ambayo wametufanyia. Mwakilishi wao Sheikh Hamis Tembo, tunaomba uchukue shukrani zetu hizo. Hatuna namna nzuri ya kuelezea namna gani tunashukuru, lakini tunawashukuruni sana. Tupelekee salamu kwa mwenyekiti, makatibu na uongozi mzima wa Firdaus.
Letu lile ambalo tulifanya Tugimbe pale tukiwa pamoja na wajane na walemavu, tukaweza kuwaomba wenzetu wa Firdaus Foundation waweze kutupatia wheelchairs kwa ajili ya ndugu zetu walemavu tuliokuwa nao pale siku ile, walemavu zaidi ya 35 tuliomba hivyo, lakini pia kutupatia zawadi ama mtaji kidogo kwa kina mama wajane zaidi ya 45 ambao tulikuwa nao pale siku ile. Baada ya kuwa nimefanya mazungumzo nao, alhamdulillah brother aliweza kuniunganisha na mwenyekiti wa Firdaus Foundation. Siku hiyo hiyo ambao nimewasiliana nao asubuhi, mashallah kufikia saa 6 nikawa nimepata majibu. Ni juzi tu. Na ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli wa shukrani, kwa sababu hatukutegemea kama itakuwa ni haraka kwa kiwango hichi. Nilipofanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa Firdaus, maelezo ambayo aliyotupatia akasema kwanza amefurahishwa kwanza na tukio lile tulilolifanya, lakini pia amefurahishwa na yale ambayo tunaendelea kuyafanya kwa ajili ya umma ama jamii yetu ya Kiislamu. Akasema wao kama Firdaus watatutangulizia wheelchairs 5, lakini pia yeye kama mwenyekiti wa Firdaus Foundation akatupatia mtaji ama zawadi kwa wajane 20. Na akatuambia kwamba akatutumia mgeni wetu ambaye leo hii tuko naye hapa ili aje Aweze kushirikiana pamoja nasi ili tuweze kuvikabidhi viti hivyo kwa wahitaji, lakini pia tukabidhi zile zawadi ama ile mitaji ambayo imeandaliwa kwa ndugu zetu wajane. Lakini haitoishia hapo. Biidhnillah, baada ya tukio hili yeye yuko safarini, na atakaporejea kutoka safarini, vile vyote ambavyo tulikuwa tumevikusudia na kuviomba, basi yeye pamoja na crew yake ama timu yake wakiambatana na Brother Hamis Tembo watakuja kwa mara nyingine kutuletea vile vyote ambavyo tulikuwa tumevikusudia.
Uwepo wangu hapa ni kuiwakilisha taasisi ya Firdaus Foundation kwa kile ambacho nimekabidhiwa na kwa utaratibu ambao huwa unafanyika kila eneo ama kila wakati tunapokuwa tunajitokeza kwenye maeneo mbalimbali chini ya Firdaus Foundation. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, niseme uwepo wangu hapa ni kuja kuiwakilisha taasisi ya Firdaus Foundation kwa mujibu wa taratibu zetu huwa tunazozifanya kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho nimekuja nacho. Basi mimi kazi yangu ni kukabidhi, sina maneno mengi zaidi. Taasisi ya Firdaus Foundation kama tunavyojua ni harakati zinafanya harakati za ujenzi wa misikiti, uchimbaji wa visima, kulea mayatima na kadhalika na harakati nyingine ambazo pengine zinaweza zisisemeke, lakini kikubwa ni kwamba zinasimamia au tunasimamia harakati mbalimbali katika Uislamu. Na wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa namna ambavyo taasisi hii kupitia viongozi wake ambao ni waadilifu wanavyojitahidi kuhakikisha wanawahudumia Waislamu katika namna iliyokuwa ya wazi kabisa. Na wao ni watu ambao wanasimamia wakfu mbalimbali, ni watu ambao wanapokea michango mbalimbali kutoka kwa wahisani, kutoka kwa watu ambao wanataka kujitoa katika mambo ya kheri, na wao wanafikisha kila wanachokipokea. Kwa hiyo hata hichi ambacho ninafikisha hapa, wenyewe nyinyi ni mashahidi kwamba hivi viti sio viti ambavyo pengine ni vya mitumba, ni viti vipya, na wenyewe mmeshuhudia kwamba vimetoka kwenye maboksi kama mnavyoviona. Na wao ndio taratibu zao, wakijenga msikiti wanatamani kuanza msikiti kuanzia chini, waujenge wenyewe mpaka mwisho. Ikitokea wanaukuta msikiti katika hali ambayo sio nzuri, wanapenda kuanza msikiti kuubomoa na kujenga tena upya, kwa sababu dhamana wanazozichukua ni kutengeneza kitu kipya kilichokuwa bora. Kwa hiyo viti hivi navikabidhi leo kwa niaba ya uongozi wa Firdaus Foundation na kwa niaba ya mwenyekiti wa Firdaus Foundation, ambapo kwa hakika wao wanachohitaji ni dua kwao na dua pia kwa watoaji ama kwa wachangiaji wengine ambao hatuwajui. Kwa tabia ya taasisi ya Firdaus Foundation, ikiwa msikiti au eneo halina mgogoro, kibali kimepatikana cha ujenzi, kwamba kimebaki tu kwamba utaratibu uendelee, basi misikiti yote hiyo iliyoko mkoa wa Mbeya na kwingineko, Firdaus Foundation itajenga inshallah. Taarifa hizi zitafika inshallah.
Shukuru sana kwa kupata kitu kama hiki, nashukuru sana.
Ndiyo.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Ndiyo, Mungu awabariki sana, na wengine watakuja kuliliwa nao mtawasaidia kama mlivyotusaidia sisi.
Ndiyo.
Kwa sasa nashukuru sana.
Ndiyo.
Sina mengine ya kusema zaidi.
Ndiyo.
Washukuru watoaji na washukuru sana, Mungu awabariki.
Amin. Haya, mzigo wako hawezi kubeba mzito.
Naomba mwekeshe Sheikh wa mkoa atakabidhi.
Haya.
Tamkabidhi
Amina. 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 Amina, amina. Haya, asante bibi yangu. Asante. Ndiyo. Haya, asante bibi yangu. Tunashukuru. Asante. Asante.
Mungu akawalipa la kusema sina.
Amin ya Rabbi.
Na furaha ambayo najua Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mimi ni nani, lakini juu ya Allah kuna kinachoshindikana.
Naam.
Nawaambia wasivunje mke moyo, wawasaidie hadi wao wengine, waguswe kwa wengineo. Mungu awape imani.
Amin.
Ukweli tunashukuru, ukweli wa shukurani. Shukrani zetu za dhati ziende kwa ndugu zetu wa Firdaus Foundation kupitia kwa Brother Hamis Tembo, tunashukuru sana. Lakini pia tunakushukuru mwenyekiti wa Firdaus Foundation popote pale ulipo hivi sasa, tunakuombea heri nyingi na baraka teletele mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah awawezeshe na awajalie muweze kuleta mengi mema mazuri zaidi ya haya ambayo mmetuletea. Ukweli jamii imeshuhudia.
Ama hata nyinyi ndugu zetu wa Firdausi mtakuwa mmeshuhudia kwamba uhitaji ni mkubwa na waliopatiwa ni wahitaji kweli kweli. Tunakuombeni kwa chochote ambacho tutakujieni, tutabisha milango yenu, mtupokee kwa mikono miwili kama mlivyofanya hivi sasa, ili jamii ya Kiislamu ama jamii ya Watanzania kwa ujumla iweze kufaidika kupitia kwenu.
Nasaha 24 TV.